Wakenya wameukaribisha mwaka mpya wa 2025 kwa sherehe na mbwembwe nyingi, huku wengi wakifurahia ama wakifurika maeneo ya burudani na bustani mbalimbali. Fataki zilisheheni angani mkesha wa mwaka mpya, huku Wakenya wakionyesha matumaini kuwa mambo yatakuwa shwari mwaka huu. Ben Kirui ana maelezo zaidi.
Shamra shamra za mwaka mpya ziliendelea mchana kutwa kwa kishindo, wakazi wa jiji la Nairobi wakimiminika katika bustani ya Uhuru kupapasa roho zao, wakubwa kwa wadogo, kila mmoja akipata cha kumtuliza na kumpa furaha ya mwaka mpya.
Uhuru Park ni kulete watoto wangu washerekee, wajihisi wakiwa vizuri, at least waone mwaka mpya wamevuka vizuri na kila kitu iko sawa.
Ningependa kuambia ni vizuri saa ingine kutembesha watoto kidogo, hata kama uchumi imekuwa ngumu kidogo, lakini tunajikaza watoto wafurahie. Yes.
Sherehe hizo zikiambatana na mbwembwe za mkesha wa mwaka mpya, ambapo mbingu ziling'aa na kurembeshwa na rangi za fataki zilizoanikiza anga, huku kelele, shangwe na vifijo vya umati ulioshangilia kwa furaha na kuupiga teke mwaka wa 2024 zikishamiri. Nyimbo na ngoma zilitawala, Wakenya kwa pamoja wakiaga mwaka wa 2024 pamoja na changamoto zake na kukumbatia ukurasa mpya wa mwaka wa 2025 kwa matumaini mapya. Maelfu walimiminika kwenye maeneo kadhaa kama vile GTC eneo la Westlands, KICC na Old Mutual Towers ambako maonyesho ya kuvutia ya fataki yalinoga.
Happy New Year 2025.
Wakenya walinengua viuno na kusakata ngoma.
It's been a beautiful start of the year. We had fireworks. They went for a whole 30 minutes and we are so glad that the year has started well and in style.
Mwaka mpya imetubamba vyenye imeanza na believe in God. Hii mwaka tuna expect changes hata kwa gava ikuwe stable nini, kuzio mwaka pia imekuwa hard kiasi kwa kila Mkenya.
Sherehe zilinoga maeneo yote nchini. Wapenzi wa burudani walimiminika kwenye vituo vya burudani kuukaribisha mwaka mpya, na huko Lamu wakazi walikaribisha mwaka mpya kupitia mashindano ya mitumbwi. Tukio hili la kitamaduni ambalo ni kilele cha sherehe za eneo hilo liliwaunganisha wenyeji na watalii.
Where in the world can you be so close with the local community? Where can you experience this? And these days traveling is all about experience.
Huko Nyeri, wakazi wa Mweiga walisherehekea mwaka mpya kwa njia ya kipekee. Kikundi cha wageni wa kimataifa kutoka Uchina na Malaysia kiliandaa maonyesho ya fataki saa 1 jioni usiku na kuongezea mvuto wa kimataifa katika sherehe hizo. Kote nchini, fataki za kuvutia ziliangaza angani katika vituo vya burudani. Kutoka kampuni ya Royal Media Services, tunawatakia mwaka mpya wenye mafanikio. Ben Kirui, Runinga ya Citizen.